Bana, taarifa zimezidi sana kuvuma katika mitandao ya kijamii, hususa taarifa ya Young Africans kukutana na Mamelodi imekuwa ni miongoni mwa taarifa kubwa ama big news. Ilikuwa ni Afrika lakini pia sasa hivi ni duniani kiujumla. Kila mtu ukipita amekuwa akilizungumzia goli la Stephane Aziz Ki toka kitambo kweli kweli. Kila mtu amekuwa na maono yake na kila mtu amekuwa na namna yake, so mambo yamekuwa ni mengi sana. Tunafahamu kabisa ubora wa Young Africans umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli kwa kile ambacho wamekifanya, na kinaonyesha kabisa dhahiri shahiri kabisa soka la hapa Tanzania limeweza kukua kwa ukubwa wake. So taarifa zimekuwa kubwa kweli kweli mpaka kufikishana FIFA, so mchezo kweli kweli. Bana, tumeweza kushuhudia katika raundi ya kwanza katika upande wa robo finali ambapo Young Africans waliweza kumkaribisha nikimzungumzia ndugu yao, nikimzungumzia Mamelodi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tuliweza kushuhudia mechi hiyo ambapo kimsingi iliweza kutoka sare kwa sare, huku Mamelodi akiwa ameminywa kwelikweli na kuwa hoi, ingawa kwamba umiliki wa mpira kwao ulikuwa ni umiliki wa muda mrefu. Mbali na hivyo, tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 Young Africans waliweza kukaribishwa na Mamelodi katika dimba la kwao. So mechi ilikuwa ni moja kati ya mechi tough kweli kweli, ambapo dunia kiujumla iliweza kutazama mechi hiyo, na nilipata taarifa kwamba kuna baadhi ya watu kutoka nchi za watu wametizama kiipasavyo kupitia Azam Max. So ni taarifa ambayo ni nzuri na imekuwa ni ikitrendi sana katika mitandao ya kijamii. Mechi yao ilianza saa 3 kamili na kutamatishwa saa 5, ambapo tuliweza kushuhudia katika kipindi cha dakika 45 za kwanza Mamelodi waliweza kuminywa kipasavyo na klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania ambapo Young Africans. Mbali na hivyo, kipindi cha pili katika dakika 58 tuliweza kushuhudia kila mtu macho yalipepeswa kipasavyo, ambapo assist ilitoka kwa mwamba kutoka Zambia Kennedy Musonda na kumpasia mwamba wa Gadugu Stephane Aziz Ki na yeye kuweza kutoa assist kali kweli kweli. Wote tuliweza kushuhudia A to Z kile ambacho kimefanyika na kila mtu aliweza kupenda kile ambacho kimefanyika, ambapo Stefan mwamba wa Ouagadougou kuweza kupiga goal direct kabisa na kuweza kuipatia Young Africans ushindi. Lakini pia referee yeye binafsi aliweza kukataa kabisa hilo goal na kuhamisha kwamba Young Africans lile sio goli. Sasa jambo ambalo limezua gumzo na kila mtu amekuwa akilizungumzia mara baada ya kupiga goli hilo, refa aliweza kuzungumza na chumba cha VAR ambapo video assistance referee. Sasa hata mtu wa kawaida, mtoto mdogo anaamini kabisa lile goli limeweza kuingizwa na Young Africans. So kila mtu amekuwa akizungumza mengi, mambo amekuwa akizungumziwa, dhuluma ambao wamefanyiwa Young Africans ni dhuluma, naweza nikasema ya wazi. So taarifa zimekuwa nyingi kweli kweli, taarifa zimekuwa kubwa kweli kweli. Sasa kila mtu amekuwa akizungumza kusema kwamba refa Dahane Beida huenda akawa amepewa kibunda na shirikisho la mpira barani Afrika kuitetea. Kwa maana moja, shirikisho la mpira barani Afrika linaongozwa na rais wa Caf, nikimzungumzia Dr. Patrice Motsepe ambaye yeye ni mmiliki wa timu ya Mamelodi Sundowns ya kule nchini South Africa. So mtazamo umekuwa mkubwa, kila mtu amekuwa na maono yake sasa katika hatua ya hapa na pale. Bwana, taarifa zimezidi kuvuma sana, kila mtu amekuwa na namna yake. Tunafahamu kabisa hivi kipenzi cha rais wa refa, ambapo rais wa Caf amekuwa akimtumia katika hatua nyingi kweli kweli, hususan katika fainali hata ile tuliweza kushuhudia wote ya Ivory Coast na wa Nigeria, ambapo picha ambazo ziliweza kusambaa aliweza kukunjwa shati huyo refa na Osimhen kutokea kule Nigeria. So refa amekuwa akipata dili kubwa kwelikweli, hususa dili za fainali, lakini pia mbali na hivyo akaweza kupata dili ya kuchezesha kombe la shirikisho ambapo Young Africans waliweza kukaribishwa na USM Alger katika dimba lao la uko Algeria na kuweza kufungika. Mbali na hivyo akaweza kuchezesha robo fainali ya Mamelodi Sundowns na Young Africans Sports Club katika dimba la uko Loftus linalopatikana Pretoria, mji wa Pretoria nchini Afrika ya Kusini. Aliweza kuaminiwa na kuhakikisha kwamba lazima atachezesha kipasavyo na kuweza kuaminya kweli kweli Young Africans, lakini pia imeona kabisa refa huyu amekuwa akijirudia panapo mafanikio ya Yanga yakiwa yanaenda vizuri, so ameamua kujirudia kwa kila namna ambayo binafsi imekuwa ikitrendi sana katika mitandao ya kijamii na imekuwa ikichukuliwa serious kweli kweli. So taarifa zimekuwa nyingi kweli kweli ambazo zimekuwa zikizua gumzo na kila mtu amekuwa na namna yake. Sasa Young Africans kupitia mwanasheria wao, nikimzungumzia bwana Simon Patrick, wakakaa chini kuzungumza na wakasema kwamba waweze kutuma sasa taarifa zimekuwa nyingi na kila mtu amekuwa na namna yake, na taarifa zimekuwa zikivuma sana, kila mtu amekuwa na namna yake. Sasa Simon Patrick ambaye huyu ni mwanasheria wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Young Africans Sports Club, Simon Patrick ameweza kutuma barua yake nzuri kweli kweli kuifikishia shirikisho la mpira barani Afrika ambalo linaitwa Caf, ambapo Caf mpaka sasa hivi hajaweza kujibu. Akaweza kuiandikia barua direct moja kwa moja kwa FIFA chini ya rais wa FIFA, nikimzungumzia Gianni Infantino. Binafsi taarifa ikatoka moja kwa moja na kuweza kutoa amri moja tu kuweza kuipitisha Young Africans katika upande wa nusu fainali, kwa maana timu ambazo zimeweza kuingia nusu fainali nikimzungumzia Al Ahly kutokea Misri, mbali na hivyo Esperance Tunis kutokea Tunisia, TP Mazembe kutoka Lubumbashi Kongo wameweza kupita kisawa sawa. Mkanganyiko ulikuja kwa Mamelodi Sundowns ambapo tuliweza kufahamu na kila mtu aliweza kushuhudia, kwa maana waliweza kupita kimdade mdada, lakini pia sasa rasmi Young Africans imeweza kupitishwa kuelekea katika hatua inayofuatia, nikizungumzia hatua ya nusu fainali. So jambo limekuwa kubwa na kila mtu amekuwa akilizungumzia. So FIFA kuingilia likati sio mchezo, na kila mtu amekuwa na mtazamo wake bwana. Taarifa zimekuwa zikizuka, kila mtu amekuwa na namna yake ya kutetea timu yake. So Young Africans wameweza kupata tiketi ya kuweza kucheza katika hatua, nikizungumzia hatua inayofuatia ya nusu fainali. So hii ni mara baada ya kuweza kudhulumiwa na refa huyo kuweza kufungiwa maisha kuto kujihusisha na soka la Afrika na soka lolote, kwa maana ameweza kupata rushwa kutoka kwa timu ya Mamelodi Sundowns na Caf kiujumla. Refa huyo anatoka Mauritania, nikimzungumzia Dahane Beida. Swala limetrendi sana, limechukuliwa serious kweli kweli, kila mtu amekuwa na mtazamo wake katika hatua ya hapa na pale. Sasa rasmi kabisa FIFA wameweza kutuma barua na kuweza kuiruhusu Young Africans kujiunga katika tiketi inayofuatia ya nusu fainali. Una mtazamo gani kama shabiki yangu? Unachika katika upande wa comment, tapitia maoni yako bwana.